SYV, Safari ya Vipofu.
Imekuwa ni ngumu sana yani katika nyimbo unazotoa sisi kuona kama umefanya collab zaidi ya ile tu uliofanya collab na Chemical. Ni kwa nini unashindwa kufanya collab na wasanii wengine wakubwa?
Maamuzi niliamua kwanza kusimama peke yangu, nisionekane nategemea watu. Kufanya kolabo na mtu basi tuwe tupo kwenye level moja, isiyo inaonekana nafanya kolabo na mtu kwa sababu ananibeba. Kama ulivyoona kwa Chemical, it was yani kuonekana kwamba mimi namhitaji, yani Chemical ananihitaji na mimi namhitaji. Umenielewa?
Sasa.
So kitu kikubwa kwangu mimi ninachokiangalia, mimi nafanya muziki, natambulisha kipaji changu, natambulisha uwezo wangu. Hawa watu wengine watakaoingia waingie tu kwa sababu ya kuvuta pia platform yao. Umeelewa? Nahitaji platform za watu tofauti tofauti zivute pia zije kwangu. So napofanya collab na msanii naenda kwenye platform yake, nachukua mashabiki zake pia wanapenda kazi zangu pia. Lakini sio kitu kikubwa sana kwangu. What I want to do ni kuonyesha watu mimi uwezo wangu.
Okay, swali la mwisho Msami. Wewe imagine ukawa mbunge, alafu ukawa bungeni mnajadili kuhusu katiba, yani kutunga sheria. Mswada uliopo ambao uliokuwa mezani kwa ajili ya kupitisha ili iwe sheria ni kuhusu kunyoa viduku. Wewe kama mbunge ungechangia kipi?
Sina cha kuchangia zaidi ya kusema kwamba kila mtu ana maamuzi yake ya vile ambavyo yeye anataka kuwa na kuonekana, ili mradi tu asivunje sheria na wala asitoke nje ya maadili. Sio, umenielewa?
Sasa.
Kwa hiyo mtu kunyoa kiduku au kutonyoa kiduku ni maamuzi yake, kwa sababu kiduku akivunji sheria, kiduku wala akivunji maadili, sijui niseme.
Ah, okay.
It's just ni kama style ya nywele, ni kama mtu anapoamua kuvaa jeans, mwingine akaamua kuvaa suruali ya kitambaa, mwingine akaamua kunyoa kipara, mwingine akaamua kunyoa nywele tu ndogo. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ningeona tu bwana, jamani, ni kitu cha kawaida, kitu ambacho mtu yote anaweza kufanya akiaffect kitu chochote kwenye jamii. Ni kama style ya nywele, kwa sababu hata zamani wazee walikuwa wananyoa hiyo style.
Okay. Asante sana Msami kwa muda wako, lakini pia tunaomba uwaage mashabiki zako ili wajue pia kwamba tulikuwa na Msami bado.
Bwana, mimi naitwa Msami Baiby, ulikuwa unanicheki kupitia SYTV ndani ya
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.